هو الحب يا الله في داخلي يسري، يضيء كنور الشمس ينفح كالعطر. هو الحب يا الله في داخلي يسري،
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo nipo sehemu ya Kaloleni inayojulikana Maluani. Ni madrasa hii inayoitwa Madrasatul Azhar. Ni madrasa ambayo kwamba yalea mayatima, mayatima wanaelelewa hapa. Hii ni video ya pili baada ya video ya kwanza iliyotangulia nilipokuwa sehemu ya shamba na mudir wa Madrasatut Tauhid ambapo kwamba iko Bondora. Baada ya pale ni hapa kwenye madrasa kama hii ambapo kwamba niko na walimu hapa pamoja na mudiri wao. Tumesimama sehemu ya shamba. Munaloliona ni shamba ambalo kwamba walillahi alhamdu ni lao. Shamba hili vinapandwa vitu tofauti tofauti, na vitu kama hivyo ni kwa lengo kusaidia mayatima, ima kwa chakula kwenye kupatiwa mayatima kula, ama mahitaji mengine kama kitapatikana kitu ni vile vyakula viuzwe ili mayatima waweze kupata kitu. Lakini sitozungumza mingi kuhusu shamba kwa kuwa mudiri wa madrasa alijua zaidi shamba lake kuliko hata mimi. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwa hakika hatuna budi kuziregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kuipata fursa kama hii, kuweza kutangamana na kutembelewa na ndugu zetu kutoka sehemu ya Mombasa kule. Mimi naizungumza kwa majina nikiitwa Ustadh Hassan Hamisi Kabaya, na mkono wangu wa kuume nikiwa na Ustadh Salim Hassan Mwazani na mwenzetu pia Ustadh Ramadhan Ali Madaraka. Hawa ni maustadhi ambao tunashirikiana pamoja hapa katika kituo hiki cha Azhar Maluani cha mayatima. Kabla ya kupoteza muda, kama alivyozungumza Sheikh wangu Sheikh Obo, ikiwa hii ni mara ya pili kuja kutembelea shamba hili, kama mnavyoona mandhari yenyewe, tuko na mmea wa kwanza ambao uko wazi kabisa wa migomba au tunasema ni banana plantation. Kisha ndani ya migomba hiyo kuna mimea mingine ambayo kwa sasa hivi huwezi kuiona kwa kuangalia kwa sababu ya wanafunzi wameziba. Kuko na sukuma wiki iko ndani pale, na pia tumejaribu kupanda paipai zile, na pia tumeweza kupanda Irish potato au ni viazi karai kama tunavyoita wenyewe, na pia tumejaliwa alhamdulillah tukupanda viazi tamu sweet potato ambazo sasa hivi tushazimaliza kuzila. Kwa hiyo inshallah, kwa hakika tuko na changamoto katika mradi huu wa shamba. Tunafanya irrigation au unyunyizaji wa maji katika mimea hii, lakini tunakosa pipe za kuchukulia maji kutoka umbali wa mita 300 mpaka hapa tulipo ili tuweze kufanya irrigation. Na pia tuna uhitaji wa mbegu zingine kama vile tomato, kuna onion na kabechi. Ikiwa utaweza kupata usaidizi wa mbegu kama hizi, basi itakuwa kwetu ni bora ili tuweze kupata chakula pale na kuendelea na harakati za kulisha mayatima inshallah. Na kila atakayechangia katika gurudumu hili, basi hakika jaza yake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana ustadh, Mungu akubariki kwa namna alivyoeleza. Ndugu katika imani unaisikiliza, twarudi pale pale kwenye lengo la mayatima, ni kwamba wamesimama walimu hawa kwenye kuwalea mayatima. Mimi leo nimekuja hapa, kwenye kwangu kuja ni baada ya kutumiwa pesa shilingi 35,000 na Sisters for Islam. Pesa hiyo nimegawanya mahali pawili kwa kuwa madarasa mbili za mayatima wanahitajia mambo ambayo kwamba yatawasaidia wao kwenye mashamba yao kwa lengo la mayatima wao. Kwa ajili hiyo, wale wa kwanza ambao kwamba ni Markaz Tauhid niliwapatia 17,500. Na hapa napo nitatoa shilingi 17,500, kwa jumla itakuwa shilingi 35,000. Hizi zatoka kwa ndugu zenu wanaojiita Sisters for Islam. Kabla ya hapo ustadhi, naomba upokee na uhisabu. Je, ni kweli 17,500? Naam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 na 500.
Naam. 17,500 hizi zimekuja kutoka kwa ndugu zenu Sisters for Islam. Sisters for Islam, nawaambieni ya kwamba mwafurahisha ummata Muhammad, mwatia furaha kwenye nyoyo za mayatima, nanyi mutafurahika fi dunia wal akhira. Hapa niko na wao na sote tumesimama, mvua yanyesha. Kwa ajili hiyo sitokuwa na mingi ya kuzungumza, isipokuwa na mwomba Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri Sisters for Islam fi dunia wal akhira, na kila ambaye kwamba huchangia kwenye masala kheri kama haya, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ustadh, naomba tupe dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Barakallahu fik. Hapa napenda kusema ustadhi ya kwamba mutakachopanda kwenye kuuza biidhnillahil karim, pia tuko tayari sisi kununua ili na wengine wapate hizi. Kuna watu maskini na hawawezi kununua vitu kama hivi, vyakula kama hivi, kwa kuwa kwengine kuwauzwa kwa bei ghali. Kwa hiyo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mukimeza vitu kama hivi na vikiwa viko tayari, ikiwa mwataka kutuuzia, tuko tayari kununua kwa mapana na marefu. Mungu atubariki sote fi dunia wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.